Sera mpya ya elimu ambayo tunaita Sera ya Elimu na Mafunzo ya 2014 toleo la 2023 ilipitishwa Oktoba 20 mwaka jana. Ile sera ndio kama farasi anavuta mtaala. Kwa hiyo mtaala umetengenezwa kukidhi matakwa ya sera, umekamilika, umeanza kutekelezwa tangu mwezi Januari. Elimu ya awali, sera hiyo na mtaala huo mpya unatekelezwa. Sasa sisi wakati tunajadiliana tulisema yafuatayo. Ukisema uanze na mtaala mpya elimu ya awali, akitoka ingie darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, mtaala mpya miaka 6 shule ya msingi. Alafu baadaye ingie form 1, form 2, form 3. Ukienda hivyo watu watachoka. Na tume study nchi nyingi duniani kwamba ambao wanakuwa na mtaala mpya, alafu anasema tutaanza na elimu ya awali, alafu mnasubiri. Kwa hiyo sasa hivi tukiweza tukawaambia elimu ya awali ambao sasa hivi unatekelezwa vizuri barabara nchi nzima, elimu ya awali mtaala mpya unatekelezwa vizuri. Tungesema tusubiri, wakiingia darasa la kwanza tuendelee na darasa la kwanza, wakiingia la pili tuende darasa la pili, wakiingia la tatu tuende darasa la tatu. Kuna fatigue, watu wanachoka, baadaye wanaanza kusema mbona hatuoni impact ya mabadiliko. Kwa hiyo tukasema sisi tutajaribu strategy tofauti ambayo itaharakisha utekelezaji wa mitaala mipya. Tulisema tunaanza na elimu ya awali, darasa la kwanza, darasa la tatu, kidato cha kwanza, kidato cha tano, mwaka wa kwanza wa ualimu. Ndio tulisema hivi, sawa? Na tulitangaza hivi kwamba huo ndio mkakati wetu, lakini it's working in progress. Elimu ya awali tumeanza, inaenda vizuri kweli kweli, maandalizi, vitabu, kila kitu. Darasa la kwanza tumeanza, inaenda vizuri kweli kweli, vitabu, walimu, maandalio, kila kitu. Darasa la tatu imeanza, tunaenda vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kwa elimu ya msingi tulisema tunaishia hapo. Walioko darasa la pili wanasoma mtaala wa zamani, wakiingia la tatu wanaanza mtaala mpya. Tunaamini kuna muda wa kutosha kubadilika na kunyonya yale mapya, na kwa sababu kwanza unabadilisha mtaala, sio kwamba physics inaacha kuwa physics au imebadilika tena, ni ile ile. Ni namna ya kudeliver, namna ya kupangilia vitu vipi ambavyo lazima uviweke na kadhalika na kadhalika. Hata hisabati haibadiliki kihivyo, sawa. Kwa hiyo elimu ya msingi iko hivyo, na humo tunaenda vizuri sana. Vitabu vipo, vimesambazwa, vinatumika. Kidato cha kwanza tulivyo map walimu wanaohitajika, tunahitaji walimu wa biashara kwa sababu somo la ujasiriamali ni la lazima kwa kila mwanafunzi. Tumeona hatuna walimu wa kutosha wa biashara. Kwa hiyo hizi nafasi za elimu zilizotangazwa juzi na katibu mkuu anaongea na utumishi, utaona nafasi za walimu wa biashara zinaongezwa, kutakuwa na mabadiliko na walimu wa masomo ya amali. Kwa kweli tungeweza tukasema tuko kwenye shule ya msingi, mitaala mipya inaanza, tusubiri huko sekondari watakuja baadaye. Wala hakuna madhara, hakuna madhara makubwa. Lakini kwa sababu na sisi tunataka tuharakishe, tukasema sawa, kidato cha kwanza kwa shule zinazotaka mkondo wa amali ambazo zimehakikiwa na kamishna wa elimu na lazima ziwe na walimu wa masomo ya ujasiriamali ambayo ni biashara, zinaweza zikaanza na mtaala mpya. Lakini huu mkondo mwingine hajaanza na mtaala mpya. Kwa hiyo tumekwenda hivyo. Kwa hiyo sio kwamba mabadiliko yameanza hapo kwenye sekondari, hapo yalianzia hapo hapo. Form 5 sio lazima hata tuanze na mtaala mpya. Tunaweza tukasema form 5 waendelee hivyo hivyo hivyo. Hawa wanaomaliza form 4 wakija waende na mtaala mpya. Leo tukasema tuanze na kidato cha tano. Sasa vitabu vya kidato cha tano vipo, vimekamilika. Na bajeti set aside iko kwenye vitabu vyetu vya bajeti. Ilikuwepo kwenye bajeti ya mwaka jana, sio mwaka huu. Hasa kuna sababu ya kiufundi tumesitisha. Mojawapo ni printing ya vitabu haijakamilika. Na tuliangalia logistics za kuchukua vitabu kwa sababu bahati mbaya sana printing haifanyiki hapa nchini. Jambo ambalo lazima tuje tulibadilishe. Kuja kuvileta na kuvigawa nadhani vitaanza kuja muda sio mrefu. Na kuvisambaza tukaona tutachelewa.
Kwa tukashauriana na wadau wote wa elimu, tukasema, tukakaa nao, sasa tufanyeje? Form 5 na form 6 miaka miwili tu. Kwa hiyo ukianza ukiwa umechelewa mwezi mmoja inakwendaje? Wote wakasema lakini si tusitishe tu kwa mwaka mmoja, tuanze mwakani. Wadau tumekaa nao, tumejadiliana. Kwa hiyo tukakubaliana, tukasema tunasitisha. Mtaala wa zamani upo, mambo yanaendelea. Vitabu vya mtaala mpya vinaingia nadhani mwezi huu vitakuja na vitasambazwa, lakini vitabu vyenyewe vilishaandikwa zamani na vipo kwenye vishikwambi vya walimu wote hapa nchini na maktaba mtandao, ukitaka unavipata. Lakini baada ya kujadiliana na wenzetu tukasema jamani, hard cover, hata mimi bwana ukiniambia usome kitabu kwenye mtandao kidogo hainogi. Kuna baadhi ya watu walisema sisi tunaweza tukajiprintia si wenyewe tukasoma. Tukasema kama tusipoenda wote kwa pamoja tutakuwa na msukumo ambao utakuwa ni mgumu kidogo, kwa sababu mtihani utatungwa na Baraza la Mitihani la Taifa. Tukisema nyie endeleeni, mlioko tayari mnataka kuprinti na nini, afu wengine wabaki, itakuwa shida. Kwa hiyo tukasema tuahirishe. Sio crisis, tumeahirisha. Mwaka tutafanya. Na bahati nzuri vitabu vipo, maandalizi ya walimu yataendelea, na maandalizi ya walimu wala tusi overrate sana. Wewe unafikiria kwa mfano uliosoma Abbott, unafikiri mtaala ikija itabadilisha topic ya hiti? Sana sana ni mpangilio. Topic ya hiti ipo. Ile sayansi yake kwani imebadilika? Wewe si mwana sayansi, inabadilika kwani? Kwa kuna watu wanadhani kwamba mtaala mpya sayansi ni mpya, chemistry ni mpya, biology ni vile vile vibadilishwa na maeneo ya msisitizo. Kwa hiyo tukabadilisha of course baadhi ya taasisi wanafunzi wameshaambiwa wamebadilisha taasisi vinginevyo. Na kwenye taasisi lazima niseme kuna watu wanaandika wasema taasisi mpya, taasisi karibu zote nyingi mnazozisikia zilikuwepo 2010. Ila watu kwa sababu hawafuatilii, ziliposomwa wanasema oh, taasisi hizi zimekuja, mbona zimekuja hivi? Lakini zilikuwepo, hazikufundishwa kwa sababu kulikuwa hamna walimu. Na taasisi zinapokuwepo haina maana shule zote zinatoa taasisi. Mimi wakati namaliza form 6 PGM ilikuwa inatolewa Mazengo sekondari peke yake. Na kulikuwa zamani na moja inaitwa PMM ilifutwa, ilikuwa physics, mathematics na mathematics kama hicho. Ilikuwa inatolewa shule moja. EGM za serikali, mimi nimemaliza EGM za serikali, ilikuwepo Pugu, Tosamaganga na Shaibushi basi. Kwa hiyo unapokuwa na taasisi, shule itatoa mafunzo ya ile taasisi ikiwa na walimu na imejipanga. Sio kwamba taasisi ikishaandikwa pale lazima ziende zikatolewe. Kwa mfano, taasisi ambazo tumechanganya lugha nyingi, lazima uwe na walimu wa lugha, huna uwezo kutoa ile taasisi. Na kamishna hataruhusu. Juzi niko Songwe, najua mwenye shule moja aliniambia, akaniambia bwana, mimi mbona nataka niongezee taasisi. Nikasema waangalie. Waangalie, waangalieni, wanakuambia hapa sisi tunavyokuona wewe hii taasisi, walimu wako wapi? Hawapo. Kwa hiyo mtu akwambia kwamba hawana walimu, kwa hiyo unaletaje taasisi? Taasisi zipo pale ili kuinspire shule zitafute walimu na kuwekeza kwa walimu. Kwa hiyo swala ndio hilo kubwa tu. Na kwa walimu mwaka wa kwanza vitabu vipo, maandalizi yapo, wanasomea walimu, wanasoma kwa mitaala mipya. Kwa hiyo mitaala mipya katika nchi nyingine wanaanza, nchi moja tena jirani hapo. Walianza darasa la kwanza wakasema waendelee nayo, waende nayo taratibu, waende nayo taratibu. Unajua fika mahali watu wanachoka. Mabadiliko ya elimu kwa sababu hawayaoni huku sekondari. Imeshachukua muda miaka 8 hawaoni matokeo yake. Ndio maana sisi tukasema tufanye hivyo. Hatuwezi kubadilisha mitaala yote na kusema itumike yote kwa mkupuo, tutaleta vurugu. Hatuwezi kusema tusubiri sijui kuanzia darasa la kwanza mpaka aje afike kidato cha 6 ndio tuwe tumemaliza sekondari yote, italeta vurugu. Kwa hiyo tukasema tuanze elimu ya awali, tukasema tuanze darasa la kwanza, darasa la tatu, shule za msingi. Inaenda barabara vizuri mno, na tunafuatilia, tunapata feedback. Tumesema kidato cha kwanza, lakini baadaye tukaona elimu ya awali amali, kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema tunataka sana amali. Katika zile shule binafsi walizotaka kufundisha amali zilikuwa 68, si zote zimekuja hatimaye zime withdraw, zimeomba ziongeze nguvu, na sisi tumekubali. Sasa tunataka maandalizi mazuri. Ajira za walimu hizi zinatusaidia kuelekea kule. Kwa hiyo ndugu zangu, mitaala mipya inakwenda na inaenda vizuri sana. Kwamba tunachelewesha mwaka mmoja wala sio crisis. Tungeweza tukachelewesha hata miaka 5 kwa sababu hii ya form 5 tungeweza tukasubiri hawa. Tungeweza tukasubiri hata miaka 5, ila sisi tumeharakisha tu kidogo ili watu waanze kuona matunda ya nasa. Sasa kwenye hizi taasisi nyingine tunataka tuwe na Watanzania tunataka tuwe na Mtanzania ambaye anazungumza lugha nyingi. Kwa hiyo taasisi ambayo inachanganya lugha tatu atatusaidia hata kuwa mkalimani wa Kiswahili kwa sababu una lugha nyingi. Tumeahirisha na hiyo imefanyika through consultation. Wameitwa kamishna amewaita Na minutes nimeziona. Jamani, hali hii vitabu vinakuja mwezi huu wa saba mwishoni, lakini vikishafika printed copy, kwa sababu soft, lakini logistic ya kuvisambaza vinaweza kukachelewa. Wote wakasema kama ndio hivyo, sisi wako waliosema sisi bwana tunaweza tukaenda tukachukua soft copy tulizonazo tuziprint. Wengine wakasema hapana. Sasa ukisema wengine wanataka kuprint, wengine ina maana kwamba wengine waende na mtaala mpya, wengine wasiende mtaala mpya, alafu mtihani mnafanyaje? Tumeahirisha form 5 mwakani wanakwenda, mambo yako barabara.